Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Naam, mpendwa mtazamaji, ni kushirikisha taarifa hii ambayo ni ya kushtusha na kuhudhunisha sana, ambapo mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maaskofu na mashehe wa maadili, mashehe ya maadili. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na taarifa ya leo ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maaskofu na mashehe ya maadili, amani na haki za binadamu kwa jamii ya madhehebu ya dini nchini, Askofu William Mwamalanga amelaani vikali tukio lililoripotiwa na gazeti la Mwanahalisi la Machi 28 hadi Aprili 5, 2024 lenye kichwa cha habari ni unyama mtupu polisi, ambapo limeripoti kuwa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limekumbwa na kashfa nzito ya unyang'anyi wa kutumia madaraka. Katika taarifa hiyo ambayo inasema kuwa baadhi ya maofisa wa jeshi wanatuhumiwa kujihusisha na vitendo vya kinyama ikiwamo kunyanyasa raia, kupora mali zao na kuwalazimisha kuwapa mamilioni ya shilingi ili kuachia huru. Gazeti hilo toleo nambari 449 limewataja miongoni mwa wananchi waliokumbwa na mikasa hiyo ni wakulima wa zao la mpunga wa kijiji cha Ubaruku wilaya Mbarali mkoani Mbeya, ambao imedaiwa tayari wameshaporwa mamilioni ya shilingi na wametaja maofisa wanaohusika na vitendo hivyo. Kufuatia taarifa hiyo, Upashanaji Media imewasiliana na Askofu William Mwamalanga ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maaskofu na mashehe ya maadili, amani na haki za binadamu kwa jamii ya madhehebu ya dini nchini. Kama viongozi wa dini wanazungumziaje tukio hilo? Kabla ya kupata majibu na ufafanuzi zaidi, ni endelee kukumbusha na kukusii usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu.
Limechafua sana serikali ya mkoa wa Mbeya, kwa maana serikali ya wilaya Mbarali, kwamba ni hazipo kwa ajili ya wananchi. Haiwezekaniki kabisa mtu mmoja atumie madaraka aliyo nayo ambaye ameaminiwa kulinda raia. Huyu raia bila kuwa na tukio lolote, hana taarifa zozote za wizi, ni raia mwema kabisa, raia ambaye hagombani na mtu yeyote. Sasa anatokea afisa wa jeshi la polisi kwa tamaa yake binafsi, anakwenda kumharasi, kutaka kupoteza uhai wa mtu ambaye maskini angemuomba hata kumuomba kwamba naomba hizo pesa nikopeshe nitakulipia, alafu kamdhulumu, kuliko kumtia vilema, kumtia ni dhuluma hatari sijapata kuona. Imelaniwa na watu wote, na hili linafanya serikali ya Rais Samia ichukiwe na watu wengi. Kwa nini watu wanachukia? Yaani hawa ndio wanafanya rais pia achukiwe na wananchi, kwa sababu wanaona hivi inakuwaje? Alafu si mbunge hata wilaya ya Mbarali. Yaani nashangaa hasa unaposikia wananchi hawaitaki CCM, unasema labda kwa sababu matukio haya yanawafanya wananchi wachoke, na inawezekana huyo askari ni hayuko kinyume na CCM, yuko kinyume na serikali.
Sasa maana ya ulinzi, maana ushirika wa polisi na raia uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Haiwezekani. Jitu moja tu linatumia madaraka yake kwa sababu yuko pale tu, unakwenda kuharasi mtu ambaye hana hata wembe. Hii haiwezekani kabisa, na tutaendelea kufuatilia. Unajua, tumeona viongozi wa dini tumeunda jopo maalum ambalo litachukua hatua zote zote zote. Tunashukuru pia kwamba tunajua kitu kinachoendelea. Mbarali imekuwa kama kisiwa fulani ambacho watu wakiteswa, yani wasijoshe kidole. Ni kuleta laana. Matukio kama haya yanasababisha nchi kuingia kwenye matatizo mengi. Mungu anaachilia laana kwa sababu ya watu wanyonge kudhulumiwa.
Na mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako ambaye nimekuletea taarifa hii ambayo inazungumzia unyama mtupu jeshi la polisi kwa namna gani. Nadhani umesikiliza yale ambayo yamezungumzwa, na wale ambao wanatajwa kufanyiwa unyama huo ni Kumbusho Omange na Charles Lungusha. Basi endelea kufuatilia haya ambayo yanajiri ili uweze kufahamu zaidi na zaidi, lakini kusubscribe ni njia pekee ya kuweza kuwezesha utume huu ili uweze kuendelea kusonga mbele, lakini pia kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii itakuwa ni vema na haki kabisa. Komenti yako katika taarifa hii ni muhimu sana. Mimi sina la ziada, nikutakie majukumu mema. Asante na kwaheri.